إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن ابن عمر رضي الله عنهما يقول: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وخذ من صحتك لمرضك، ومن حياتك لموتك. رواه الإمام البخاري. عباد الله، ابن عمر رضي الله عنهما simulia na kutuambia: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال, amenishika mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam mabega yangu na akaniambia: kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, ishi katika hii dunia kana kwamba ni mgeni au mpita njia. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul: idha asbahta fala tantadhir almasa, utakapopambaukiwa na asubuhi usisubiri kuingiliwa na jioni. Wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah, na ukiingiliwa na jioni usisubiri kupambaukiwa na asubuhi. Wa khudh min sihhatika limaradhik, na chukua fursa ya siha yako kabla hujashikika na maradhi. Wa min hayatika limautik, na chukua fursa ya uhai wako kabla hujaondoka na kuifariki hii dunia. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuelekeza namna kukaa katika hii dunia na kusema: kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, ishi katika hii dunia kana kwamba ni mgeni au mpita njia. Bimaana jua kuwa hautokaa katika hii dunia milele. Dunia ni fupi ibadallah, yenye kuondoka. Wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ibadallah ndio bora na yenye kudumu milele. Ama dunia fahiya faniya zaila. Ama dunya ibadallah mahma talat azumat fahiya faniya zaila. Dunia ibadallah kwa namna itakavyokuwa ni ndefu, ni nzuri, ni kubwa, basi jua kwa dunia ibadallah haitokaa milele, bali iko siku utaondoka na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuifariki hii dunia. Ibadallah, maisha haya duniani ni starehe fupi zenye kughuri. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hakuwa maisha haya ya dunia, uhai huu wa dunia isipokuwa ni starehe fupi zenye kughuri. Ibadallah, ni kumghurisha mtu kutokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Nasaha ya mu'min ali Fir'aun alivyoambia jamaa zake, awaambia Allah subhanahu wa ta'ala asema: ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata' wa inna al-akhirah hiya darul qarar. Mu'min ali Fir'aun awaambia jamaa zake na kuwanasihi, ya qaumi, ey jamaa zangu, innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata', kwa hakika maisha haya dunia ni starehe fupi zenye kughuri. Wa inna al-akhirah, Na kuwa akhira hiya darul qarar, ni nyumba ya kukaa milele. Ibadallah, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wal akhiratu khairu wa abqa. Ibadallah, Jibril alayhi salam amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariq. Ewe Muhammad, ishi utakavyo katika hii dunia, jua kuwa iko siku utaondoka na kuifariki hii dunia na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariq, na umpende unayemtaka, jua iko siku utaondoka na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ambiwa maneno haya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, fakaif mimi na wewe ibadallah. Sisi tumezama katika hii dunia mpaka tukajisahau. Mtu akiamka ni dunia, akilala ni dunia, kila wakati afikiria dunia. Ibadallah, wasahau akhira, wamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Juzi ibadallah, sikukuu, wangapi katika Waislamu wastarehe mpaka kujisahau, wamaasi Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya maasiya, kufanya zina, kufanya na kutumia mihadarati. Ibadallah, wangapi katika Waislamu tastarehe mpaka kujisahau, dunia imetuvaa, tumemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، كما tulivyotangulia kuitaja hadith Ibn Umar radhiyallahu anhuma kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Na Ibn Umar radhiyallahu anhuma akawa akisema, idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa khudh min sihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Maneno ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma asema, ukiingiliwa na kupambaukiwa na asubuhi usisubiri kuingiliwa na jioni. Wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah, na ukiingiliwa na jioni usisubiri kupambaukiwa na asubuhi. Kwani ni wangapi ibadallah mtu alala na siha na afya akiwa na nguvu baada ya kufanya kazi siku nzima na hawezi kupambaukiwa na asubuhi, aondoka na kuifariki hii dunia. Wangapi ibadallah tunaowajua, na wangapi wapambaukiwa na asubuhi lakini haidiriki kuingiliwa na jioni, aondoka na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali na ni wangapi ibadallah mtu apambaukiwa na asubuhi akiwa ni mu'min katika mila Nabiyullah Ibrahim, aingiliwa na jioni akiwa ametoka na kurtadi na kutoka katika dini ya Uislamu. Wangapi ibadallah kwa sababu ya dunia, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mtu aingiliwa na asubuhi, akiingiliwa na jioni tayari ametoka katika dini ya Uislamu. Na mtu aingiliwa na jioni akiwa ni mu'min, ikifika asubuhi ametoka katika dini ya Uislamu kwa sababu ya dunia. Dunia ile mghuri, ad-dunya gharara, dunia ya mghuri mpaka kasahau akhira, kuwa kuna kutana na Allah subhanahu wa ta'ala kesho siku ya Kiyama. Ibn Umar radhiyallahu anhu ameendelea na kusema, wa khudh min sihhatika limaradhik wa min hayatika limautik, nachukua fursa na siha yako kabla hujafikiwa na kushikika na maradhi. Kwani ni wangapi ibadallah mtu ashashikika na maradhi ndio ataka kufanya tauba na kufanya amal wakati ambao kwamba hawezi, ameshikika. Wa yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira. Ibn Umar radhiyallahu anhu asema, wa khudh min sihhatika limaradhik wa min hayatika limautik, nachukua fursa ya uhai wako kabla hujafikiwa na maut. Kwani ni wangapi ibadallah wajuta pale unapofikiwa na maut, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha jaa ahadahum al-maut qala rabbi irji'un rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza kuwa mtu anapofikiwa na maut amtaka Allah subhanahu wa ta'ala amwongezee umri walau lahdha, ili aweze kufanya mambo mema, Amtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na asimasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ibadallah, anapozungumzia watu wa motoni pale wanapoingizwa katika moto jahannam, wal iyadhu billah, sema wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. Allah subhanahu wa ta'ala sema wahum yastarikhuna fiha, na watu wa motoni pale wanapoingizwa katika moto jahannam, wal iyadhu billah, watapiga kelele na kusema rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ewe Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, tutoe katika moto jahannam ili tuweze kufanya amali njema na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tawajibu na kuambia awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaakum an-nadhir, kwani hatukuwapa umri nyinyi, umri wa kutosha? Kama kweli ni mtu wa kukumbuka angemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aishi miaka 20, miaka 30, 40, 50 na 60, huwezi kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala mpaka utakapoingizwa katika moto jahannam, wal iyadhu billah. Umtake Allah subhanahu wa ta'ala akurudishe katika dunia. Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza, kwani hatukukupa umri wewe? Umri ambao kwamba mtu kama kweli ni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala atamkumbuka. Wajaakum an-nadhir, na amewajilia mwonyaji Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatuamrisha mambo mema, akatukataza mambo maovu. Wangapi tumaasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tuadai mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo huo, ibadallah, watu wa motoni wanapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala arudishe katika hii dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atauliza kwa amewapa umri au la. Wakati huo huo watu wa peponi Allah subhanahu wa ta'ala apongeza na kuambia kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyam al khaliya. Allah subhanahu wa ta'ala awapongeza kwa amali zao ambazo kwamba wamezifanya hapa duniani, ibadallah. Wakati wengine ambao kwamba wako katika moto jahannam, wal iyadhu billah, walijisahau dunia ikawafaa, dunia ikawa ni hamu yao kubwa, wakajisahau wakamasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala wakamuomba Allah jalla wa ala awarudishe katika hii dunia ili waweze kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.